Tumezungumza kwamba hata maneno ya Umar aliyosema kwamba bai'a ya Abubakar ilikuwa ni fujo tu na kutokuelewana, yamo katika Bukhari pia, Sahih Bukhari, kitabu hicho hicho, Kitabu al-Hudud, mlango wa Rajmul Hubla. Kwa hivyo tunafahamu kwamba maansari waliendelea kuzozana na kufight kimaneno baada ya huyu bwana kusema kwamba Makureishi ndio bora zaidi, awsatul arabu daran, wakasema waqalu man dha yunazi'una sultana Muhammad nahnu ahlu wa ashiratuhu. Wakaendelea kusema kina Abubakar, nani atatunyang'anya ufalme wa Muhammad wakati sisi ndiyo jamaa zake na ukoo wake? Kwa hivyo pia suala la ahli zake na ukoo wake lilitumika hapa kudai ukhalifa kwa hao waliokwenda katika klabu ya Saqifa. Lakini Ansari ukawa wanasema minna amirun wa minkum amir. Halafu Muhajiri wakasema nahnu al-umara wa antumul ghuzara. Sasa hili lote ilikuwa ni mzozano mkubwa sana kwa watu ambao wamechanganyikiwa, hawajui mtume kaacha nasu au hakuacha nasu, na kwa vipi walisahau nasul Ghadiri hatuelewi. Naona na kwa nini ikawa nazozana humu ndani hatuelewi, yote hatuelewi. Tunasoma ambacho tunakisoma tu katika vitabu ambavyo vipo katika mikono yetu leo. Na khiana ya Ansar wao kwa wao, kila mmoja akawa hataki Khazraji wakawa hawataki Aus ndio watoe khalifa, na Aus wakawa hawataki Khazraji watoe khalifa. Kwa hivyo vita vya kunguru ikawa ni neema, vita vya panzi ikawa ndio neema ya kunguru, kwa sababu panzi wanapopigana kunguru ni rahisi kuweza kumdonoa mmoja akaondoka naye. Kwa hivyo vitabu vinasema wakadhalika kana dafi'u Usaid bin Hudhair wasair man hadara min afradi qabilatihi al-Aus qabaliyan hina khafu sultatu al-Khazraj alayhim. Huyu Usaid bin Hudhair alijiunga na kambi ya Abubakar alipoona kwamba aliyechaguliwa alikuwa ni Saad bin Ubada, na huyu atoka katika kabila la Khazraji. Kwa hivyo Usaid bin Hudhair, Aus ndio waliofanya khiana, wakachanga kura zao wakazipeleka kwa bwana Abubakar na Umar na Abu Ubaida. Watadhakkaru harba al-bi'atha bainahum, katika mkutano huo wa Saqifa, labda Dodoma kwenye bunge hilo, wakakumbushana wenyewe kwa wenyewe vita vyao vya zamani vya Aus na Khazraji, maarufu katika tarehe kwa harbul bi'ath, wallati lam yakun qad madha alaiha uqdan min az-zaman, vita ambavyo hata miaka 20 vilikuwa havijafikia tangu vitokee. Maana yake ni miaka 11 tu mtume kina pale, sio? Kwa hivyo kabla hapo walikuwa wanapigana kila siku. Hapo ndipo aliposimama bwana Abubakar akasema kwamba haiwezekani isipokuwa kwa Waarabu kutawala Makureishi, na Makureishi ndio bora zaidi, kwa hivyo mchagueni bwana Omar au bwana Abu Ubaida. Kwa hivyo hadithi na riwaya zinasema watammatil ghalabatu akhira lilmuhajira, ushindi ukapatikana kwa kikundi cha Muhajiruna Quraish kwa kuja kabila la Bani Aslam. Wakati Saqifa inaendelea, watu wakapata habari wa kabila la Bani Aslam kwa mtume amekufa, na wao wakaingia Madina, na inasemekana walikuwa ni watu 1400 wakiwa na silaha zao. Bimajii kabilatu Aslam allati malaat sikakil Madina, wakawa na march katika mitaa ya Madina. Wabayati Aba Bakrin, wakampa baya Aba Bakrin. Wa nasarat muhajirati Quraish ala al-Ansar, wakawatia nguvu muhajiruna kikuraishi dhidi ya Ansar. Wa haqqa li khalifati Umar, yakawa maneno ya Umar yametimia baada dhalik an ya'tabiru bai'at Abi Bakrin faltatan, yakawa maneno ya Umar ni ya kweli pale aliposema kwamba bai'a ya Abi Bakrin ilikuwa ni fujo, maanake watu waliingia na silaha hawa wa Bani Aslam. Ndani mkisoma katika tarehe mtaona mambo haya insha Allah. Ama suala la shura kama alivyotaja Omar kwamba atakayempa bai'a bila mashwara, hakuna shura ambayo ilitokea kwa hakika. Mshaona shura yenyewe ilivyokwenda, kwa hivyo haina haja ya kuizungumza shura. Shura Mwenyezi Mungu anasema kwa mfano leo maustadhi wanaponukuu habari ya shura huwa wananukuu ile aya ya surati Shura aya 38 inayosema amruhum shura bainahum, au katika surati Ali Imran aya 159 washawiruhum fil amr. Sasa mtume alikuwa anawashauriana masahaba zake, lakini jumla hiyo wa amruhum shura Katika surati Shura imekuja baada yake kauli wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sasa jumla zote mbili hizi, sentensi zote mbili hizi, tadullani ala rajhani alfi'li fihima, yaonesha juu ya kukifanyia bora vitu viwili hivyo. Walaisa ala ujubi tashawur wal infaq, wala haionyeshi uwajibu wa mashauri kwa mashauriano na kutoa. Wa amruhum shura bainahum wa mimma razaknahum yunfiqun. Kwa hivyo ni kama inazungumzia rajhan, uzuri wa jambo hilo, na ndio maana yake Mwenyezi Mungu akasema ma kana limu'min wala mu'minatun idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, katika surati Al-Ahzab aya 36, kuonesha kwamba hakuna mashwara wakati Mwenyezi Mungu ameamua jambo lake na mtume wake ameamua jambo lake, hakuna khira, hakuna khiari. Tutaendelea kueleza mambo kama haya kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema kumwambia mtume wake atangaze, kumtangaza Ali kuwa ni imam, na akasema hayo katika Ghadir Khum kama tulivyosema, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu. Sasa neno maula inapokuja kwa Khalifa Umar na Abu Bakar, Ahli Sunna wal Jamaa wanasema ni kiongozi, lakini inapokuja kwa Ali wanasema huyu alitangazwa apendwe tu. Lakini tutakuulizeni, mlimpenda au mpaka leo mnampenda? Maana ingekuwa mnampenda malumbano yote haya yasingefikia hivi. Mtume anajua nini kupenda. Alipotaka watu wampende Ali alisema ya Ali la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq. Lakini hapa alisema man kuntu maulahu, yoyote ambaye mimi ni mtawala wa mambo yake, fa Aliyu maulahu, Ali ni mtawala wa mambo yake. Sasa tunapokuja katika suala la ukhalifa wa Abu Bakar na Umar, Ahli Sunna wal Jamaa wanafasiri riwaya ya Bukhari iliyokuja kuzungumzia suala la mirathi. Anasema Umari alipokufa Mtume, kana Abu Bakari waliyuhu. Hapa wanafasiri kwamba neno walii ni kiongozi kwa ajili ya Abu Bakar, na yeye anasema falamma mata Abu Bakari kuntu ana waliyuhu, mimi nilikuwa ni kiongozi aliyefuata baada yake. Pia wanafasiri kuwa ni kiongozi, lakini hadithi al-Ghadir, man kuntu maulahu fahadha ali maulahu, Ahli Sunna wanaona aibu, wanaona tabu kufasiri kwamba Ali pale katangazwa kuwa ni kiongozi. Sasa watu wababaifu kama hawa tunaweza tukajadiliana nao karne na karne, kwa sababu wanafanya haya kwa makusudi, kwa kuficha ukweli. Wa minhu yaluna alsinatahum lilkidhb, wanazungusha pindisha ndimi zao kwa uongo. Vipi neno walii hilo hilo moja kwa Abubakar na Umar lawa ni kiongozi, kwa Ali lisiwe ni kiongozi? Aqulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum wa lisairil muslimin. Nadhani hii itatosha kuwa ni mukaddima ya bahthi yetu juu ya nini kilitokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itafata bahthi kamili insha Allah katika siku chache zijazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.